Swala zima la watu watakaojaribu kuweza kuungana pia na chama Chadema katika maandamano ya tarehe 23 mwezi wa 9, na hata akiwemo pia katibu mwenezi wa chama cha CCM Amos Makalla, lakini pia na viongozi kadha wa kadha ambao pia wameendelea kuwa tofauti na kile ambacho amekuwa kikifanya mwenyekiti wa chama Chadema Freeman Aikael Mbowe, kwa sababu ndo maana ni sawasawa pia na kurudi kule kule katika swala zima la wananchi kuweza kujikuta wanafanya vurugu, lakini pia watu wakajikuta pia wanaingia katika mikono ya jeshi la polisi, kwa sababu tukubali tukatae, kila moja katika maandamano ana akili yake. Sasa swala zima la kufanya fujo, kufanya vurugu, ama pia kuweza kufanya jambo lolote mweza likaenda tofauti na kile ambacho pia jeshi la polisi lakini pia na taifa kwa ujumla limekuwa likipiga vita, manake linaweza likajitokeza kwa muda wowote, ambapo pia mwanadamu kama unavyojua hatuko sawa, na pia sio kila mmoja ana akili ambayo inafanana na mwenzie. Kwa hiyo kuna wengine ambao watakaofanya maandamano hayo kwa haki na kwa uhuru, lakini pia na kwa wema tu, lakini pia kuna wale ambao pia watafanya kwa sababu ya jazba na hasira ambazo walizokuwa nazo. So nafikiri ni swala ambalo pia limeendelea kuwekwa wazi kabisa mbele ya wananchi, ili mradi pia kabla hawajaweza kuchukua maamuzi ya kuweza kuungana pia na chama Chadema ndani ya tarehe 23 ndani ya jiji la Dar es Salaam, basi kuhakikisha kabisa kama pia na wao wanakaa na kutafakari kabla ya kuingia katika swala zima ambalo pia linaweza likaletea changamoto ambayo pia endapo kama kutatokea vurugu ama swala zima la watu kufanya fujo, manake pia jeshi la polisi liko standby katika swala kama hilo. Yote kwa yote, cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media.